الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فكيا الحديث 27. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. متفق عليه. هذه وصية من النبي صلى الله عليه وسلم للصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله عنه. Huu ni wasia mtukufu aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wake Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wa awsa biha sallallahu alaihi wasallam Aba Dharr wa Aba Darda aidan. Na kwa wasia kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimuhusia sahaba Aba Dharr, kadhalika alimuhusia sahaba Abu Darda radiyallahu anhu. ووصيته صلى الله عليه وسلم لواحد من أمته هي للجميع. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia mmoja katika masahaba wake, basi wakusudiwa ni umma wake. Kwa hivyo ni wasia kwa kila mmoja katika huu umma. Wa hukmuhu ala alwahidi hukmuhu ala aljami'. Hukmu yake Mtume sallama kwa mmoja ni hukmu kwa watu wote katika umma wake, illa ma dalla ad-dalil ala ikhtisasihi, isipokuwa ikija dalil ya kumhusisha yule mtu aliyepewa wasia kama ule au hukumu kama ile. لأن ما يطلب من أبي هريرة رضي الله عنه يطلب من غيره. Kile ambacho chatakikaniwa kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu kadhalika chatakikaniwa kwa kila mmoja katika huu umma. يقول أبو هريرة رضي الله عنه في هذا الحديث، صحابة أبو هريرة رضي الله عنه أسمى katika hadithi hii: أوصاني خليلي بثلاث, amenihusia kipenzi changu mambo matatu, bimaana la ada'uhunna hatta amut, kwa kuwa ni wasia na nimehusiwa na kipenzi changu, sitauacha wasia wake mpaka niondoke duniani, nitashikamana na wasia ule. Wal khalil هو الصديق الخالص الذي تخللت محبته القلب. الخليل ni yule rafiki wa kikweli kweli ambaye mahaba yake yamekuingia mpaka ndani ya moyo, Na ibara kama hii walikuwa masahaba wakiitumia kuonyesha namna gani walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huwa as-sadiq al-khalis alladhi takhallalat mahabbatuhu al-qalb fasarat fi khilalihi, ay fi batinihi, yani mahaba yako ndani ya ule moyo, namna unavyompenda. الوصية الأولى أو في هذا الحديث تأكيد على ثلاث وصايا. Ukiangalia vizuri katika hadithi utakuta kuna kutiliwa mkazo nyasia tatu. Alwasiyatu alula صوم 3 أيام من كل شهر, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Fafi siyamihinna tahsilu ajri sawmi shahrin kamil, ukifunga siku hizi tatu ajiri yake ni kuwa utalipwa kama uliyefunga mwezi mzima. Fi alhadith wasum min ash-shahri 3 ayyam, Mtume salama sema katika mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, kwani jema moja hulipwa mara 10. Wadhālika mithlu siyam ad-dahr, mfano wake katika ajiri ni kama aliyefunga mwaka mzima. Hii ni katika upande wa ajira, lakini haijamaanisha kuwa yajuzu kwa mtu kufunga mwaka mzima bila kufungua. Tuzungumzia ajiri yake ni kama mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima, ile ajiri ya somo. Kwa hivyo bi'tibari anna alhasanata bi'ashri amthaliha, jema hulipwa mara 10. Wajaa taqyid الثلاث بأنها الأيام البيض. Imekuja katika baadhi ya riwaya hizi siku tatu ni ayam albid, siku nyeupe. الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر, tarehe 13, 14 na 15. Katika hadith la ba'sa bisanadihi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nasuma al-bid. Hadithi Mtume sallam alikuwa akituamrisha kufunga siku nyeupe, 13 wa 14 wa 15. Qala wa qala hunna kahayati ad-dahr, mtu akifunga siku hizo tatu kila mwezi ni kama aliyefunga mwaka mzima. Na yule ambaye hatoweza kufunga ayyamul bidh, sama ghairaha mutafarriqa, yajuzu kufunga siku zozote nyingine mutafarriqa. Ya muhimu ni kuwa apate kufunga siku tatu katika ule mwezi. Aweza kufunga siku 10 za mwanzo moja, siku 10 za katikati moja, na siku 10 za mwisho moja. Fattaqullaha mastata'tum. Kinachotizamwa pale ni kuwa katika ule mwezi awe mtu amefunga siku ngapi? Tatu. Ili jambo limependekezwa, ni wasia ambao Mtume sallam amempa sahaba wake Abu Huraira radhiyallahu anhu, na ni wasia kwa umma wake. والوصية الثانية صلاة الضحى. وصية وبيلي ni صلاة الضحى، ووقتها من ارتفاع الشمس إلى قبل الزوال, kuanzia jua lianze kuchomoza, qaida rumhin, kiasi cha kuenuka kwa mkuki. Bimaana jua linapoanza kuchomoza Usubiri robo saa takriban, kuanzia pale ndio wakati wa duha unapoanza mpaka kabla ya zawali, kabla ya jua kufika katikati. Ikifika katikati pale khalas, wakati wake umekwisha, na ikiingia wakati wa dhuhuri ishakwisha wakati wa duha. Wa aqalluha rak'atani 'inda ahli al-ilm, kwa uchache kabisa rak'a mbili. Wa aktharuha thamani, na nyingi zaidi rak'a nane za duha. لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفتح 8 ركعات. Mtume sallam siku ya fath aliswali rak'a 8. Na hii hadithi ni dalili yadullu ala istihbab salat ad-duha, ni dalili ya kupendekezwa salat ad-duha. Na wasia kama huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi lilmuslimi wala siyama talib alilm an yufarrita fiha, haimpasi kwa muislamu kusikia kuwa Mtume sallam ametoa wasia, na zaidi talib alilm, kisha jambo kama lile ambalo amelisisitiza sana Mtume sallam akawa atalipuuza na kuliwacha. Haifanani na talib alilm. Kwa hivyo ni jambo la pendekezwa sana na talib alilm asiliwache. Alwasiyatu الثالثة الوتر، swala ya witr. والوتر حق وهو من آكد العبادات، وقد جاء الأمر به في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال: أوتروا قبل أن تصبحوا، أخرجه الإمام مسلم. وجاء كذلك من حديث علي مرفوعا: يا أهل Quran أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر. يا أهل Quran أوتروا. Kwa hivyo imekuja amri kutoka kwa Mtume sallam ya kutilia mkazo sana swala ya witri. Ni katika miongoni mwa sunna ambazo zimetiliwa mkazo zaidi. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يتركه سفرا ولا حضرا. Mtume sallam hakuiwacha swala ya witri akiwa katika safari wala akiwa katika hali yake ya kawaida, si msafiri. Wa aqalluhu rak'a, kwa uchache kabisa salatul witri waweza kuiswali rak'a moja. Imethubutu kwa baadhi ya masahaba kuwa walikuwa wakiswali rak'a moja. Wa aktharuhu 11 au 13 rak'a, na zaidi rak'a 11 au 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi kuswali salatul witri kila usiku, na imepokelewa kutoka kwa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim wingi wa kufanya ibada za sunna, saum, sala na ibada nyinginezo zinazopendekezwa, mpaka kufikia baadhi ya idadi waweza kutajiwa ukadhania kuwa hili jambo labda pengine haliwezekani. Al-Imamu Ahmad rahimahullah alikuwa akiswali kila siku 300 rak'a, rak'a 300, Kama anavyoeleza mtoto wake Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, baada ya mihnatu khalqi al-Quran, alipopigwa na kufungwa na kuchapwa, zikashuka mpaka rakaa 150. Leo sisi zile ratiba rakaa 12 hatuzifikishi. Yani udhaifu mkubwa sana tulionao, wallahi udhaifu mkubwa sana. Asallallahu an yaghfira lana. Ni salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ukisoma ibada walizokuwa wakizifanya, tara ajaban, wallahi utaona mambo ya ajabu sana walikuwa wakifanya ibada. Ikiwa mtu mzima katika salaf aweza kusema wa inni la usalli bil baqara fi rak'a, mimi naswali katika rakaa moja suratul Baqara, tena baada ya kuwa nimezeeka nimekuwa dhaifu, sasa ndio naweza kuswali rakaa moja Baqara. Leo juzuu moja katika suratul Baqara kwenye rakaa 8 katika mwezi wa Ramadhani kwa mfano tarawih, watu waswalishwa, pia watu wapiga kelele wasema ndefu sana, juzuu moja tu. Yani tumekuwa dhaifu kiasi hiki. Wallahu musta'an. Qala huna wa an utira qabla an anam. Alwitr qabla an-nawm liman yakhsha alla yaquma fi akhir al-layl. Kuswali witri kabla ya kulala ni kwa yule ambaye achelea kuwa hataamka mwisho wa usiku. وقد كان أبو بكر الصديق رضي الله عنه يوتر قبل أن ينام. أبو بكر الصديق رضي الله عنه الصديق الأكبر alikuwa akiswali witri kabla ya kulala, لأنه يخشى أن تغلبه عيناه فيفوته الوتر. Alikuwa akichelea isije nikapitwa na usingizi nikakosa witri. Wa Umar radhiyallahu anhu kana yutiru min akhir al-layl. Na Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiswali witri mwisho wa usiku. Na iko hadithi iliyothubutu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر متى توتر؟ Mtume sallam alimuuliza Abu Bakar wakati gani waswali witri? Qala utiru min awwal al-layl, mimi naswali mwanzo wa usiku, yani kabla an-nawm. Waqala li Umar mata tutir? Akamuuliza Umar, na wewe waswali witri wakati gani? Qala akhiru al-layl, mimi naswali witri mwisho wa usiku. فقال لأبي بكر، Mtume sallam akamwambia Abu Bakar, akhadha hadha bilhadhar, huyu amechukulia tahadhari, sije nikalala nikapitikiwa nisiswali. Wa akhadha hadha bilquwwa, na Umar akachukua ile ambayo ni ya nguvu, kwa sababu yataka nguvu kwa mtu kuamka mwisho wa usiku. Kwa wapo hata katika masahaba waliokuwa wakiswali witri kabla ya kulala. Wakadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana da'buhu an yutira akhir al-layl. Mtume sallam alikuwa mara nyingi ni mazoea yake kuswali witri katika mwisho wa usiku, na swala ya mwisho wa usiku ni bora zaidi bila shaka. Min hadithi Jabir radhiyallahu anhu قال من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل.
Fa inna salata akhir al-layl mashhuda wa dhalika afdalu. Yule ambaye aogopea asije akapitikiwa na usingizi, maana siweze kuiswali swala yake ya witri mwisho wa usiku, basi na aswali kabla hajalala, swali mwanzo wa usiku. Na yule ambaye atarajia kuwa ataamka, ana nguvu kuwa ataamka, basi kama huyu aswali mwisho wa usiku, na hii ni bora zaidi, sababu ni swala inayoshuhudiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hushuka katika mbingu ya kwanza. Huu wakati ni mbora zaidi. Huu ulikuwa ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na tulitaja kuwa wasia kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu ni wasia kwa umma wote. الحديث 28 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. متفق عليه. وفي لفظ: القصد القصد تبلغوا، والقصد القصد تبلغوا. إن الدين يسر، الدين يسر وليس فيه عسر. Hii dini ni nyepesi, sahali, hakuna uzito ndani yake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Walakin هذه الكلمة ينبغي أن تنزل في منزلتها اللائقة بها. Lakini yataka tufahamu kitu kimoja. Hili neno ad-dinu yusra ni lazima liwekwe katika mahali pake panapostahiki, wala si kwa mtu akitaka kukwepa jambo la wajib katika dini akatoa hoja na hadithi hii, kwa sababu kwa baadhi ya watu yale mambo waliokalifishwa kisheria kwao wayaona mazito. Kwa mfano, utamkuta mtu anyoa ndevu, akiambiwa haifai kitendo unachokifanya, ad-dinu yusr bana. Sisi tusema kuwa kweli ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sahali, na ndio maana ikakuamrisha usinyoe ndevu. Kwa nini? Kwa sababu katika kunyoa ndevu kuna pesa utalipa, wakati wako utakwenda bure kutafuta kinyozi, utashikwa na mapele katika uso wako, utatisha, hasa ukinyoa na sharubu utakuwa kama wapoza uji, kama wapoza uji vile wapuliza. Na kuna mambo mingi sana yapatikana ndani ya kunyoa ndevu. Kwa hivyo kwa uwepesi wa dini ikakwambia nini? Usinyoe ndevu utapata tabu. Kwa sababu wenye kunyoa ndevu wapata tabu kikweli. Kila Ijumaa atafuta kinyozi, tena siku ya Ijumaa, siku ya ibada, enda tafuta kinyozi anyoe unyozi wake anaotaka. Nyewe hunyoa o, kanyoa o vizuri. Mpaka kuna wengine ambao wajinasibisha na da'wa pia wakaingia katika mtego kama huu. Kwa dini sahali. Ulimwona mtu akiwa na ndevu akianguka nazo hivi, ndevu nzito mpaka kaanguka? Hakuna anayeanguka nazo. Nyepesi Allah ameziumba sahali, ziketi kwenye kidevu chako, wala hakuna mtu aliye na ndevu mpaka domo la shuka chini akawa mdomo uko wazi. Hakuna. Hakuna hata zikawa nyingi kiasi gani. Ad-dinu yusri ya akhi.
Dini nyepesi sahali, haikukuamrisha wewe uende ukatafute kisha ukifika kule uanze kutia madawa, uanze kufanya vituko gani, vitu vya ajabu ajabu kavifanya. Ad-dinu yusr, kwa dini ni nyepesi, lakini ule wepesi uwekwe mahala pake, ule wepesi uwekwe mahala pake. Usiende ukanyoa ganjo, sehemu ya chini ya kichwa ikawa ni kipara, sehemu ya kichwa umeacha msusu kama kabeji juu ya kichwa kama ndege vile. Kisha akiambiwa haifai kunywa hivi, ad-dinu yusr bwana. Katika ule wepesi wake umekuamrisha upunguze kichwa kizima, na ukipunguza kichwa kizima hutopata tabu, lakini ukipunguza nusu nusu, zamea huku tofauti huku tofauti, dhulma ifanyie, wakifanyia kichwa chako cha bwana jua huku huku kwingine jua haliingii vizuri, ndio ona watu wapata maradhi ya ajabu ajabu, mara kichwa cha muuma, mara kumbe nywele zake haziko sawa, ni jua huku lapiga huku alipigi huku, vituko vingi. Ad-dinu yusr, dini nyepesi, ima uache zote ama upunguze zote. Kwa hivyo hili jambo liwekwe mahala pake. Wa fi hadha alhadith حث النبي صلى الله عليه وسلم على ملازمة الرفق في الأعمال والاقتصار على ما يطيق العامل ويمكنه المداومة عليه. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza kulazimiana na upole na utaratibu katika amali. Mtu afanye kwa kadri ya kile anachoweza katika amali, kiasi ambacho aweza kudumu katika amali kama ile. Wa anna man shadda ad-dina wa ta'ammaqa inqata'a wa ghalabahu ad-din wa qaharahu, na yule ambaye atafanya tashaddud, akazama na taamuq, akapita mipaka, akafanya ghuluu, basi huyu atakatikiwa katikati, hawezi kufanya ibada, bali dini itamshinda, mambo yatamshinda. Waanza kujizoesha ibada ya saum, anza kufunga Jumatatu, Alhamisi, au mwanzo funga siku tatu katika kila mwezi, siku tatu tu. Ukishazizoea zile siku tatu, anza Jumatatu, Alhamisi, ongeza ayyamul bidh. Lakini waanza tu kufunga, mimi nafunga ya Nabii Daudi hivi, ni sunna, si makosa, lakini kwa kuwa wewe bado hujakuwa na mazoea, waweza kushindwa pale katikati. Kwa hivyo ibada nenda nazo taratibu taratibu, upate uzoefu. Unapozoea basi kile cha faradhi wakitekeleza namna inavyotakikana kutekelezwa. Cha faradhi kitekeleze kamili. Ama wataka kuongeza ibada, basi nenda nazo taratibu. Qiyamul layl, anza na rakaa mbili na moja ya witri. Ushazoea rakaa nne, moja witri. Ushazoea sita, mwisho wa nane, swali tatu witri. Lakini baada ya nini? Uzoefu, kudumu. Ibada bora kabisa ni zile ambazo mtu hudumu ndani yake, mudawama. وقد أسس صلى الله عليه وسلم في أول هذا الحديث هذا الأصل الكبير، فقال إن الدين يسر. Mtume صلى الله عليه وسلم katika mwanzo wa hadith aweka huu msingi mkubwa katika dini, asema inna ad-dina yusrun, hii dini ni sahali, muyassarun musahhalun fi aqaidihi wa akhlaqihi wa fi af'alihi wa turukihi. Ni dini nyepesi, sahali katika itikadi zake, sahali katika akhlaq zake, katika vitendo ulivyoamrishwa kufanya, katika makatazo uliokatazwa kuyafanya. Dini ni sahali nyepesi. Thumma wassa bitasdidi walmuqaraba. Kisha Mtume sallama akahusia kuwa na at-tasdid walmuqaraba. Saddidu ilzamu as-sadad fi aqwalikum wa af'alikum, lazimieni na ukati na kati katika matamshi yenu, katika vitendo vyenu, fi ibadatikum wa muamalatikum, katika ibada zenu, katika miamala yenu. Waqaribu ay ihrisu ala alqurbi min alkamal, kuweni na pupa ya kukaribia kuwa na ukamilifu katika ibada zenu. Wa abshiru ay bilwa'di alladhi rutiba ala hadhihi alaf'al, kisha bashirieni kwa yale mlioahidiwa kulipwa mtakapofanya amali hizi. Kwa hivyo akahusia at-tasdid wal muqaraba na kuitia nguvu nafsi bilbisharati bil khair, kwa kuibashiria khairi, wa adami al-ya's, na mtu kutokata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. والتسديد كما ذكرنا هو العمل بالقصد والتوسط في العبادة، mtu kuwa na kati na kati katika ibada zake. Fala yuqassiru fima umira bihi wala yatahammalu minha ma la yutiquhu min ghairi ifratin wala tafrit. Kwa asifanye upungufu katika kile alichoamrishwa wala asipite mipaka, kuwa kati na kati. Na hapa aliposema waqaribu, ay in lam tastati'u al-akhdha bil akmal fa'malu bima yaqrubu minhu, ikiwa hamwezi kufikia katika ukamilifu basi angalau jaribuni kufanya kiasi ambacho kitawakaribisha karibu na ukamilifu. Qala wa abshiru ay bithawabi ala al-amal wa in qalla, nabashirieni kwa thawabu na malipo kwa kile mlichokitenda. Na hii yatia nguvu katika nafsi iendelee katika amal. Amal hata ikawa ni kidogo, ajiri yake iko kwa Allah azza wa jalla. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza mwisho wa hadithi hii ila ma yusaidu ala sadad wal muqaraba, kwa kile ambacho kitasaidia kwa mtu kuwa kati na kati katika ibada na kukaribia ukamilifu. Faqala wasta'inu bilghadwati warrawhati wa shay'in min ad-duljati. Alghadwa as-sayru awwal an-nahar, ni mwendo wa mwanzo wa mchana ghadwa. Warrawha as-sayru akhir an-nahar, ni ule mwendo wa mwisho wa mchana. Qala wa shay'in min ad-dulja, sayr ba'd al-layl, kutembea baadhi ya usiku. Kwa hiyo kwa kutumia nyakati hizi mtu aweza kukata masafa marefu sana, na kama vile aweza kukata masafa marefu katika safari hisi. Ingelikuwa mtu yasafiri kwa mfano, basi hizi ndiyo nyakati bora kabisa za kusafiri, haswa zile safari za zamani zilizokuwa na ngamia, sababu wakati wa asubuhi huwa jua si kali sana, kwa hivyo wataweza kukata mwendo mrefu, na wakati wa jioni ule uharara wa jua pia ushafanya nini, ushapungua, aweza kukata masafa marefu. Kadhalika wakati wa nini, wa usiku. Kwa hivyo akasema hapa wasta'inu bilghadwati warrawhati wa shay'in min ad-dulja, yani anna hadhihi al-awqat ath-thalatha awqat al-amali was-sayr ila Allah, Ndio nyakati za kufanya amali na watu kuelekea kujikaribisha na Allah azza wa jalla. Falghadwatu kama dhakarna awwalun nahar, والروحة آخره، والدلجة سير آخر الليل، mwendo wa mwisho wa usiku. وسير آخر الليل محمود في سير الدنيا بالأبدان وفي سير القلوب إلى الله بالأعمال. Na ule mwendo wa mwisho wa usiku ni mwendo mzuri uliotajwa kwa uzuri, ikiwa mtu asafiri haswa kweli kwa mwili wake, kadhalika anaposafiri na moyo wake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakati ulio bora kabisa. Qala huna wa shay'in min ad-dulja wa lam yaqul wad-dulja, anasema wa shay'in takhfifan limashaqqati 'amali al-layl, ili kufanya takhfif kwa uzito wa amal inayofanywa wakati wa usiku. Usiku mara nyingi watu hupenda kupumzika, kwa hivyo angalau kidogo fanya ibada katika wakati wa usiku. Qala huna fi lafdhin alqasd alqasd tablughu walqasd alqasd tablughu, ay siru muqtasidina la ghalin wala mufarritin, nendeni kwa mwendo wa kati na kati, msipite mipaka mkafanya ghuluu, wala msiwe wasusuavu mkafanya tafrit, la ifrat wala tafrit. Na zaidi ni kwa yule ambaye ndiyo anayeanza kurudi katika njia ya sawa, alikuwa mufarrit, mwingine labda pengine hata swala alikuwa haswali, Allah akampa hidaya akarudi katika haki. Kwa hivyo awe atarudi sawa sawa katika haki na usawa na istiqama, lakini achunge asije akapita mipaka katika ibada zikamshinda. Ama mambo ya haram ayawache moja kwa moja, ama mambo ambayo yamependekezwa kuyafanya ayafanye kwa kadri ya uwezo wake, kiasi ambacho atadumu katika ile ibada. Sababu akifanya kwa nguvu akapita mipaka, mara moja aweza kufanya nini? Kushindwa. Na huyo ajulikana kama al-mumbat, la ardan qata' wala dhahran abqa. Ampige yule mnyama wake kisawasawa, twende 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 twende, mara amemvunja mgongo punda, kutembea hawezi, la mwendo hakwenda, wala mnyama hakumbakisha, amaliza kila kitu. Huyu hafiki mahali. Kwa mtu achunge katika ibada anazifanya, awe ni mtu wakati na kati. Wallahu ta'ala a'lam. Nafikiri kwa maelezo haya mafupi zitakuwa hizi hadithi mbili zimeeleweka insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.